ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Thaniyan, jambo la pili, an nastaidda bitaubati nasuhi, kila mmoja anatakiwa ajiandae na toba ambayo kwamba inayokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ambaye yupo katika ulimwengu huu anatakiwa awe na sifa ya kutubia kwa yale madhambi ambayo anayoyafanya ndani ya dunia hii, kwa sababu hakuna kiumbe ambacho hakifanyi makosa ndani ya ulimwengu. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu bani adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun, kwamba kila mwanadamu ana sifa ya kukosea na wabora ambao wanaokosea ni wale ambao wenye kurudi kwa Allah wakaomba msamaha juu ya madhambi walioyafanya. Kwa hiyo annastaidda bitaubati nasuh, kila mmoja anatakiwa ajiandae na toba ambayo kwamba iliyosalimika, toba ambayo yenye kukubalika, toba ambayo ni safi. Min jamii dhunubina, kutokamana na madhambi yetu yote tunayoyafanya. Wa min jamii sayiatina, na kutokamana na makosa yote ambayo tunayoyafanya katika dunia hii. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innama taubatu, hakika si vinginevyo toba, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni kwa wale ambao wanafanya maovu, wanayafanya ambayo ni machafu, bijahala, kwa kutokujua, bimaana kwa ujinga. Thumma yatubuna min qaribin, kisha baada ya kuyafanya makosa yale, baada ya kuyafanya yale madhambi, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatubia hapo hapo. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakubali toba zao juu yao. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena mwenye hikima. Walaysat tauba, na wala haikuwa tauba, lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale ambao kwamba wenye kuyafanya machafu na mabaya, hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka anapofikiwa mmoja wao na habari ya kifo ama nakufa, qala, anaanza kusema inni tubtu al'an, hakika yangu mimi natubia kwa sasa. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, mtu amefanya kila aina ya madhambi, amefanya kila aina ya makosa, amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amempa wakati na akampa na afya ili aweze kukumbuka yale anayoyafanya ni madhambi, yanatakiwa kutubiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mja yule hakufanya jambo la kutubia na wakati aliopewa na Allah, mpaka wakati ule yuko kwenye sakarati al-maut, yupo katika ulevi wa maut, yuko katika kilevi cha sakarati al-maut. Sasa ndo anasema inni tubtu al-an, hakika yangu mimi sasa natubia. Yani anarudi kwa Allah, anaomba msamaha juu ya madhambi yake, wakati tayari anajua mimi natakiwa kuondoka duniani wakati huu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu wa aina hiyo toba yake haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala alladhina yamutuna wahum kuffar, na wala wale ambao kwamba wanakufa hali ya kuwa ni makafiri. Yani mtu amefanya ukafiri wake, amefanya kila aina ya anasa, wakati ule mtu anakufa sasa ndiyo anasema ya kwamba mimi natubia, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wakati huo yeye ni kafiri. Toba hiyo haikubaliki kwa Allah jalla fi ula. Allah anasema nini? Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, watu hao ndio ambao tumewaandalia adhabu inayoumiza. Kwa hiyo wapenzi katika imani, jambo la pili ambalo tunatakiwa tuwe ni sifa yetu, tunajiandaa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapofanya lile kosa, wewe ni mwanadamu, umeteleza ukamkosea Allah jalla fi ula, watakiwa wakati ule ule baada ya kulifanya lile kosa ukakumbuka ya kwamba mimi nimefanya makosa, rudi kwa Allah.
Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Nisa kuanzia aya nambari 17 mpaka 18. Wakad thabata fil hadith, na hakika vile vile imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaqbalu taubata la abdi, anaikubali toba ya mja wake, anaikubali toba ya kiumbe chake, ma lam yugharghir, maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Ikiwa roho yako haijafika kwenye mshipa wa mwisho, maana yake unatolewa ile roho. Wakati roho haijafika mahala huko, umefanya makosa, umefanya madhambi, umefanya ya haramu, ukakumbuka ukatubia, Allah anaikubali toba yako. Lakini ikiwa tayari umeyafanya kila aina ya machafu, tayari roho yako inachukuliwa inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo unalia kwenye kitanda kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya uchungu wa roho ambayo kwamba inatolewa. Toba kama hiyo mbele ya Allah, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah haikubali toba ya namna hiyo. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Thalithan, ama jambo la tatu, al-istiqamatu. Kila Muislamu anatakiwa awe na msimamo. Kila Muislamu anatakiwa awe na msimamo. Na msimamo maana yake luzumu taati llah. Kila mmoja anatakiwa ajilazimishe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mwanadamu awe na msimamo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ala almu'mini, juu ya mu'min, an yakuma bidawami al-istiqama, anatakiwa asimame na kudumu na msimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio leo na msimamo uko msikitini, kesho twakuona uko maskani. Huo bado hujasimama na msimamo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio leo twakuona unayaacha madhambi, kesho twakukuta unayatenda yale yale madhambi, bado haujakuwa na msimamo mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mu'min anatakiwa awe na msimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman dama ala alistiqama, yule ambaye atakuwa na sifa ya kudumu katika upande wa msimamo, faza bil khairat, atafaulu kwa kheri mbalimbali kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wanaja min almuhlikat, na ataokoka kutokamana na yale yenye kumwangamiza mwanadamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao kwamba waliosema Mola wetu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha haikutosha, baada ya kusema Mola wetu mlezi ni Allah, wakawa na msimamo baada ya kuyasema maneno kama hayo. Tatanazzalu alaihimul malaika, Allah anasema watu hao watateremkiwa na malaika wa Allah, alla takhafu wala tahzanu, malaika wakiwaambia viumbe hivyo, musiwe na hofu na wala msiwe na huzuni, wa abshiru biljanna, bashirieni ya kwamba mnakwenda kwenye pepo ya Allah, allati kuntum tuadun, pepo ambayo mlokuwa mmeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya alistiqama, huu ndiyo msimamo. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na msimamo katika dini yetu hii, lakini maal asafi shadid, wengi hatuna msimamo katika dini yetu. Leo utamuona mtu yuko msikitini, masha Allah, khamsu salawat, hapotezi swala hata moja. Unasema hadha huwa almu'min, huyu ndiyo mu'min. Lakini mtu yule baada ya muda unakuja kumkuta hayupo ndani ya msikiti, kila ukimwangalia yuko maskani, yuko bezi, hayya ala salah yuko bezi, hayya ala alfalah yuko bezi.
Na wakati mwingine unapomwambia shekhe wangu salamu alaikum wa alaikumus salam, nafikiri huo ni mwito Allah anatuita kwa ajili ya ibada, anakuambia shekhe, naomba uniombee, usisahau kunitilia dua inshallah. Watu wamekosa misimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie suratu Fussilat aya nambari 30. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, an Sufyana ibn Abdullah qal, kutoka kwa Sufyan mtoto wa Abdullah amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni sahaba anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia mtume, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, kulli fil islami qawla, niambie mimi katika Uislamu neno la asalu anhu ahadan ghairaka, neno ambalo sitoweza kumuuliza mtu mwingine yoyote kinyume na wewe ya Rasulullah. Huyu ni sahaba anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, mtume akasema, kul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemuamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha na uwe na msimamo baada ya kusema maneno hayo. Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam anavyomuelimisha sahaba wake. Anataka kuambiwa neno ambalo hatoweza kuambiwa na kiumbe chengine chochote, ila neno hilo litakuwa linatoka kwenye kinywa tahara, kinywa safi cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia qul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo katika hilo. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 38. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, ijtahid, jitahidi, an takuna fi yaumika khairan min amsik, an takuna fi yaumika, uwe katika siku yako khairan min amsika, ni bora kuliko jana yako. Yani hii leo ambayo kwamba wapenzi katika imani upo ndani yake, watakiwa mambo unayoyafanya yawe ni bora zaidi, yawe ni mazuri zaidi, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yale uliyoyafanya siku ya jana. Na leo hatupo hivyo sisi, leo hatupo hivyo, lakini katika upande wa kibiashara tupo hivyo. Tuelewana vizuri Sheikh? Jana nilikuwa na wateja wachache, leo nastahiki niongeze wigo wa wateja, lazima biashara yangu ipanuke. Allahu akbar. Watu wamefocus sana na upande wa dunia, lakini upande wa akhera, ibada alizozifanya siku ya jana hazina tofauti na siku ya leo, na huenda kama jana alizidisha, leo kapunguza. Hautakiwi kuwa hivyo. Jana kama ulikuwa umefanya ibada ya aina fulani, leo unatakiwa ufanye ibada ambayo itazidi kuliko siku ya jana. Hivi ndivyo muumini anatakiwa awe anaishi. Wa antakuna fi ghadika khaira, na iwe kesho yako ni bora zaidi min yaumika, kuliko siku yako ya leo. Siku na kesho ambayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja anatarajia kufika. Sasa ibada unayoifanya leo, watakiwa ibada ambayo utaifanya kesho iwe ni bora kuliko utakayoifanya leo. Hivi ndivyo watu wanavyokwenda. Na ukiwa katika mfumo wa maisha ya aina hii, basi utakuwa mcha Mungu kila siku, ucha Mungu wako unazidi. Lakini ikiwa mathalan jana uliyafanya ya kheri, leo umepunguza, leo umepunguza, kesho umepunguza, hatimaye ndo tunakuja kukuona maskani pale umekaa. Allah tuepushe na masala haya. Faman jahada nafsahu ala taa, yule ambaye ataituma nafsi yake na kuifanya bidii nafsi yake katika mambo ya taa, wajahada nafsahu ala albu'di anil muharramat, na akaipinda nafsi yake na kuilazimisha kujiweka mbali na mambo ya haram, aanahu Allah, Mwenyezi Mungu atamsaidia mja wake huyo. Wahudia ila siratin mustaqimin, na ataongozwa katika njia iliyokuwa sahihi, njia iliyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, Falyauma sibaqu wa ghadan jawaizu sabiqin. Leo ni siku ya mashindano, lakini kesho ndiyo kunatolewa zawadi za wale ambao wenye kushindana katika masala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.